Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Ostazi Juma Kevin Sowax, kipenzi cha Hamisa Mobetto na Hamisa Mobetto mwenyewe. Moja ya posti ambayo ameiposti Ostazi Juma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, ameweza kuposti picha ya Hamisa mwana Mobeto akiwa na mpenzi wake wakiendelea kuenjoy kweli kweli. Baada ya kuiposti picha hii, alikuja kuandika caption ambayo imewashangaza watu wengi na kudai ya kwamba kitu ambacho Ostazi Juma anakiuliza kutoka kwa mme wa Hamisa Mobetto na yeye pia anacho. Alikuja akasema kwamba lakini Watanzania sasa mwaniuliza mimi kuhusu pua ya mpenzi wake na Hamisa, mimi inanihusu nini pua yake jamani? Jamani wa Tanzania, mnaniuliza, Ostazi Juma huyu ndo ameandika maneno haya, mnamuuliza kuhusu pua ya mpenzi wake Hamisa Mobetto, yeye inamuhusu nini kwa kweli? Moja ya caption ambayo ameiandika Ostazi Juma kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana, wadau wakidai ya kwamba pua ya mpenzi wa Hamisa Mobetto na pua ya Ostazi Juma vinaendana na vinafanana. Hebu tazama moja ya picha hiyo ambayo nimekusogezea hapo, picha ambayo ameiposti Ostazi Juma na picha hiyo ya Ostazi Juma hapo. Je, pua zinafanana kama walimwengu wanavyoendelea kuzungumza? Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali, wanazungumza nini kwenye viwanja vya komenti baada tu ya Ostazi Juma kudai ya kwamba kwa nini Watanzania wanamuuliza kuhusiana na pua ya mme wa Ostazi Juma. Komenti ya kwanza ilikuwa ni ya huyu hapa mdau anaitwa Charles Masai, kitu ambacho hajapenda kabisa Ostazi Juma kuendelea kuzungumzia maisha ya watu. Alikuja akasema kwamba kama unakumbuka ulishawahi posti picha ukatoa kauli ya kusema kwamba ufanye nini cha muhimu. Mimi kama mimi nilikuambia sali sana, alafu soma sana vitabu vya dini, basi fuata hayo ya muhimu, mengine achana nayo. Mdau huyu alishawahi kumshauri ushauri huyu, akimwambia asali sana, asali sana, asome vitabu vya dini sana, aachane na haya mambo ya watu, aache kufuatilia watu kwa sababu umri wake huu ushamtupa mkono. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kitu ambacho hatujajuaga, mwanaume tafuta pesa, uzuri haukusaidii chochote. Unaambiwa kitu ambacho hatujajua, mwanaume tafuta pesa, uzuri haukusaidii kwa kitu chochote. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sasa kwani ukipata pesa ndo utakuwa na pesa mpaka unakufa? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umri wako ungeuhamishia hata kwa Mungu. Yaani umri ambao anao Ostazi Juma basi angefanya mema zaidi ili akaumaliza uzee wake salama. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona pua yake ni nzuri kuliko ya yule jamaa? Pua yake ni nzuri kuliko ya yule jamaa. Jamaa gani? Ostazi mwenyewe au nani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba pua yake ni kama yako, ndio maana husemi kitu. Naambiwa pua yake ni kama yako, ndio maana Ostazi mwana wa Juma hasemi kitu chochote. Maoni kwa kweli yameendelea kuwa ni mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wewe naye uzee bure, wenzako wanakula pensheni za kustafu, wewe unakalia kusumbuka na watoto wadogo. Unaambiwa wazee wenzake wanaendelea kula pensheni za kustafu, yeye anaendelea kusumbuka na watoto wadogo kabisa. Maajabu kweli kweli haya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kazi na umri kama upunguzi tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba welcome Tanzania, nchi ambayo imejaa maajabu mengi. Wazee wanawazonga vijana kwa kuwasema eti wanapua ndefu, wakati yeye kipindi cha ujana wake alizitumia pesa zake na malaya. Sasa hivi amezeeka, pesa hana, amekalia kuchamba tu. Unaambiwa uzee wa huyu Ostazi Juma ni uzee ambao ni Ni uzee ambao unawashangaza watu wengi wengi sana, kwa sababu ujana wake aliutumia akiwa na watoto wadogo, akiendelea kuponda bata, akiendelea kula maisha. Sasa uzee wake huu anakuja kuhangaika na kuwasema watoto wadogo. Maoni kwa kweli ni mengi kinoma noma, na wewe nakusihi andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.